Wanashughulikiwa na serikali vilivyo. Kuna vitu ningeomba Bwana CS, ijapokuwa imesemekana kwamba training zinakuja, tungeomba kama kuna wale wamewachwa kama chiefs and assistant chiefs kwa njia hii ama ingine waweze kuhusishwa, wale hawajawahi kanyanga 1 2 huko APTC, tafadhali waweze kwenda wote, ndio tuweze kuwa na lugha moja tunaongea, kwa sababu wengine tuko kwa ofisi, mambo ya protocol ni shida, na wakiingia huko Bwana CS, kila kitu itakuwa shwari upande wa wagao. Pia kitu kingine ningeomba Bwana CS ni mambo ya uniform. Mambo ya uniform ya chiefs and assistant chiefs. Mpaka twende Nairobi. Unaandikiwa barua kwa DCC na unaenda Nairobi. Huko APTC hujui kama ziko ama ziko. Ukifika pale unapatiwa nusu. Zingine upati. So hiyo tungeomba kama itawezekana, siwe devolved, ziletwe kwa county. Tuwe tunachukua uniform katika county level. Kile kingine Bwana CS ningeomba ni mambo ya hardship. Hardship allowance. Hiyo ndio inatangulia. Kwa sababu sisi tuko hiyo area inahitaji hardship allowance. Na tuko na wenzetu wa serikali hii ya Kenya wako hapa Kitui na wanalipwa hiyo, kwa sababu it's a gazetted hardship area. Sisi machief tungeomba tafadhali, kama itawezekana, hiyo izingatiwe, na risk allowance pia. Risk allowance pia. Unaona vile tunafanya kazi na maaskari wetu, vile tunatembea usiku, vile tunapiga morning call up saa 7 usiku. Tafadhali mgeni wetu wa heshima, tutafurahia sana tukiona hayo matakwa yetu yakitekelezwa. Kingine ni mambo ya kutembea. Umesikia Kitui, location moja inaweza kuwa na cross cut ya about 30 kilometers. Location moja inaenda 30 peke yake, and especially huko northeastern, southeastern na pande ya eastern huko Mutitu. Chief mmoja anaweza kusimamia location tatu, location ya 30 kilometer cross ama radius ama diameter na mguu aje? Itakuwa ngumu. Hiyo kutembea, utasikia chief ametengeneza bomba kola ile, sababu akienda mpaka amalize siku 3 kitambo arudi nyumbani. Na hiyo ni mbaya. So kama itawezekana utupatie hizi locations, pia utusaidie facilitation ya more motorbikes. Tulipata motorbikes na zile tuko nazo zimezeeka. Zilikuja 2016. They are now 9 years. Kwa hivyo tungeomba hizo motorbikes, hatujapata sisi wote. Kwa wale hawana, tafadhali ofisi yako iangalie kila chief, kila assistant chief awe na mobility ya motorbikes, na pia ile allowance tunapewa tunaielewa 1530, tafadhali muiangalie. Tunashukuru tulipata hiyo, wala tukuwa nayo wakati tukuwa nayo, tuliumia zaidi. Wakati tulipata hiyo kidogo tukasaidika, na pia bado tunahitaji tuongezwe ndio iweze kutusaidia kwa kazi hii yetu ya Kenya. Tunaelewa vizuri sana Bwana CS kwamba chief ni jack of all trades. Hapa tunaongea mambo ya usalama. Ukienda pale nyumbani utapata mambo ya livestock, kuna baraza inataka ufanywe. Ukiingia mambo ya kisomo utapata kuna mtoto hajaenda shule, utashughulika na yeye. So tuko kila kona, na tukiwa katika hiyo kona tunaomba serikali nayo tuangalie, ituangalie, ijue hawa maofficers kwa kweli wako na kazi mingi. Kwa hivyo hapo mtajua vile mtafanya. Pia tungeuliza empowerment, na hiyo tunataka iende kwako na pia kwa Our Excellency the Governor. Mambo ya projects zile ziko kwa ground. Tungeuliza na tungeomba kama kuna project iko pale chini mashinani, chief ukitembea hivi, ule ako na project ajue serikali imepita, ajue kuna serikali imekuja kuangalia project, kwa sababu unaweza kufika pale na uwe uonekani, hata kama uonekani wewe ni nani, unaulizwa sasa wewe who are you? Hii ni kazi ya county ama hii ni project, mimi ni contractor. Wakati nilikuwa nachukua contract Sikuwa nakuona. So what are you doing here, chief? Me, you are disturbing me. So in come process. So itakuwa mzuri bwana governor, our honorable governor, kama utaweza wale watakuwa wanafika watutambue. Na sisi hatutaki kutambuliwa tuchukue project, tunataka tutambuliwe kazi iwe value for money. Value for money kama itawezekana. Sababu zingine mpaka tusukumane pale na hatutaki kusukumana. Chenye kingine ni mambo ya NACADA. Asante sana yule ameongea hapa juu ya NACADA. Tungeomba kama itawezekana. Tunajua mambo ya mabasi kule tuko na mambo ya Karubu, hiyo tumeongea, lakini kuna mambo ya mabasi. Bars are becoming more than dukas. Bars zimekuwa mingi, zinaelekea kupita maduka ya soko. Sisi tunaomba hivi. We want to work in consultation with the county government administrators, village administrators, the ward administrators, the sub-county administrators, together, chiefs and chiefs, SCCs. Tungeomba kama baa inafunguliwa mahali, isichukuliwe inaitwa alcohol license. Alafu huyu mtu anateremka na alcohol license huko chini, na akikuuliza hata haijafanywa inspection, anakutolea hiyo barua, utamfanya nini? So tungeomba hiyo protocol, bwana governor, iangaliwe, ndio sasa tuwe tunaweza kuregulate na kucontrol, isikuwa drinking nation. Cha mwisho and not the least, tungeomba tukiwa kazini mwetu mambo ya makesi. Bwana CS, tuko na shida ingine pale, and especially with our courts. The court, the judiciary, hatuwalaumu, lakini tunalaumu ile procedure iko. Tunalaumu procedure zingine. Mimi naelewa vizuri sana Karubu. Karubu, Kamuratina mimi nakaelewa vizuri sana. Lakini ikifika pale unaambiwa upeleke kama chemistry. Sasa uanze transport za government chemistry. Sasa hiyo naona hapo mtu angalie. Hapo mtu angalie vizuri sana. Hiyo itatusaidia sana. Kwa sababu hata bangi tunazijua. Bangi unaelewa hii ni bangi, hiyo tunakubali, hiyo inaweza enda huko. Lakini sasa Karubu pia nayo tupeleke. Hiyo mtu angalie, sababu itakuwa kazi ngumu. Kazi itakuwa ngumu kwetu. Na sio sisi peke yao, naongea nikiongea mambo ya mpaka our police officers. Kile kingine ni mambo ya locations. Kuna zile hazina police post. Tungeomba muzingatie hiyo, na kuna zingine tumejenga police posts. Na hazijaingia askari vile nimesema mtaleta. Ziko our hospital. Kwanza kwangu niko na moja tumejenga, tumesaidiwa mpaka na CDF sababu ya insecurity on one side, na bado haijatekelezwa. Kwa hivyo zile zingine hazijatekelezwa, tafadhali tumesikia mmesema hiyo na tunafurahia kwa sababu tunaona mnaenda kutekeleza. Hao wote wako hapa, they are government representatives na viongozi wengine wale wako hapa tumeita. Government services kama electricity pia tungeomba kama zinaweza fika hata kwetu manyumbani. Electricity, electrification. Area ya chief sasa ikikaa bila stima. Sasa akipigiwa simu hakuna moto. Network, umesikia mambo ya network, mama ameongea vizuri sana pale. Serikali inaweza ajifanya na simu bila network. Tafadhali hiyo mtu angalilie. Ukisikia transformer iko karibu tafika kwa chief, kwa sababu wale wengine muangalie kama diameter inaweza fika kwa chief. Sisemi apelekewe nyumbani. Na hiyo itatusaidia sana. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mi kwa hayo ningeongea hayo na ningesema Mungu akubariki sana pamoja na governor, na tuko pamoja. Sisi tunaunga mkono serikali ya leo 100%. Na hakuna mtu anaweza guza hapo. Asante sana. Thank you, sir.